Okay, another beautiful day, another beautiful moment. Kama unafahamu ndo kwanza 2019 imeanza and for the first time kabisa tunakutana kwenye exclusive nyingine tena. Mimi naitwa Chris Favors. Leo nimemtembelea The True Boy Nay wa Mitego nyumbani kwake. Oh, ni aje mzee?
Shwari, niambie.
Kama kawa kwanza.
Kama kaa, karibu nyumbani.
Safi, kwanza hongera kwanza kwa sababu mjengo mkali, usafiri, ndinga za kutosha hapa nje nini. Hongera sana mzee.
Shukrani, mziki unalipa.
Oh, yeah.
Yeah.
Hivi mjengo kama umegharimu shilingi ngapi mzee?
Sio hela nyingi sana, sio ndogo sana, katikati.
Kuna time ulikuwa unasema kuna nyumba ya zaidi ya milioni 300 naijenga. I think ilikuwa ni Tabata, sijui ni hapo ndio utaniambia ni wapi hiyo.
Ni Tabata.
Na bado haijaisha.
Bado haijaisha, si unajua vyuma kidogo na vivitio ile. Yeah.
Safi. So Tabata utakuwa unahamia kule unakaa kule au nataka kufahamu au unataka kwa ajili ya biashara, nyumba kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya makazi?
No, plani yangu ni kumwacha mamangu hapa. Japokuwa kwenye sehemu nyingine nimeshamchukulia, lakini nadhani kwa mama ataenjoy zaidi akiwa sehemu kama hii ambapo hatakuwa anapiga na kipupwe kidogo. Kila kitu kipo, mashine za kufulia, asahau kidogo shida za nyuma. Mi nitahamia Tabata, hiyo ndio plani yangu. So nipo kwenye kupambana, nihamie Tabata, mama abaki hapa. Ndio sehemu yangu ambayo nadhani itakuwa ya kutulia na kusema sasa uzee wangu utaishia hapa au mwisho wangu utaishia hapa, kwa sababu ni sehemu kubwa na nzuri ambayo nimejipanga nayo zaidi. Yeah.
Safi. Sasa kwa ninachokiona hapa kama anavyosema Nay, muziki unalipa kweli. Nimekutana na nyumba ya Kimara by the way, sijapata bahati ya kuiona nyumba ya Tabata. I think next time kama itakuwa imekamilika utapata time vile vile ya kuitembelea na kuiona. Ni nyumba kali and of course kama unamwachia mama it's a good thing, au vipi? Nay, tuzungumze kwanza kwa sababu nimeona sasa hivi kwenye YouTube channel yako unapandisha nyimbo zako zile ambazo zamani tena zilikuwa kwenye YouTube channel. Kwanza nini kimetokea kwenye YouTube channel yako?
Kuna kipindi nishai kulalamika kuna watu walihack akaunti zangu zote, yani Instagram, Twitter na YouTube. Hao walikuwa ni watu ambao wana chuki na mimi, yani wana ugomvi na mimi, naweza nikasema walikuwa wanatafuta timing, wakawa wameipata. Walifuta video zangu zote 48. Yani tangu nilipoanza kufanya kazi na watu wa YouTube, kampuni ya YouTube, vitu vyote nilivyowahi kuweka, sijui nyimbo zangu, vitu vyangu vyote walifuta kabisa, walidelete vikaondoka. Ni baadaye nikafight, baadhi ya watu wakaweza kunisaidia kurudisha account ya YouTube. Nikaweza kupata YouTube, nani account ya Instagram, nikarudisha na Twitter pia. Kwa vitu vyote vikarudi, lakini kwa asilimia kubwa YouTube walikuwa wameshafuta kila kitu, yani ilikuwa empty. Ilikuwa ni hasara kubwa. Kwa nikajaribu kuwasiliana na watu wa YouTube, wakasema kuna video 4 tu ndio zinaweza zikarudi, hizi zingine muda tumechelewa kupata email yako. So ripoti zinakuja ni nyingi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari vimeshakuwa vimetolewa mpaka kwenye dustbin, hatuwezi kurudisha. So nilichokifanya nikaanza kuzikusanya moja moja taratibu taratibu mpaka nimezipata baadhi, ndio nimeanza kuzipandisha sasa. Yeah.
Bwana pole sana, na by the way ni changamoto by the way. Tumeona hicho kitu kinatokea wasanii wengi hapa Tanzania vile vile wanakutana na changamoto kama hiyo. So kitu kigeni I think, na kwa ukubwa wako umeweza kuhandle. Wasanii wachanga nadhani ndio watakuwa na struggle kama wanakutana na issue kama hizo hapo. So tuzungumzie kwanza mwaka 2018 kwa sababu naamini umekuwa ni mwaka mkubwa sana kwako Nay kimafanikio kwenye muziki kiujumla. Na nataka uniambie leo sababu ya kutoa ngoma back to back, kwa sababu tangia ulivyoanza kwenye Alisema zimefululiza track nyingi sana zimekuja pale. Kwa nini uliamua kufanya hivi kwanza?
Miaka miwili au mitatu iliyopita mimi ni mtu ambaye nilikuwa kwenye top, kama sio top 5 basi top 3, ile ukisema wasanii wenye nguvu, wasanii ambao wanadondosha hit, kila ngoma akidondosha ni hit. Nilikuwepo. Yani nilikuwa umo. Ulikuwa uwezo kaniweka kwenye top 10. Ukiweka top 5 pale hunikosi. Hata kwenye 2 au 3 nilikuwa mle. Ilikuwa kila ngoma nikidondosha chuma. Mambo yakawa mengi. Unajua ukishaanzisha biashara zingine unajikuta uko busy. Kuna wakati unaweza kutoa wimbo afu unashindwa kufanya promotion. Uko busy labda na vitu vingine. Biashara zingine zinataka uwe karibu sana, uziangalie kwa makini kwa sababu ni changa. So miaka miwili iliyopita hapa katikati nilikuwa busy kidogo, nilikuwa naachia ngoma zile ambazo zilikuwa ni kubwa sana, zilikuwa zinaenda.
Lakini mara nyingi sana ulikuwa huwezi kuniona hata kwenye nafanya interviews chache, nikawa nimepata lawama baadhi ya media kwamba hutaki kufanya interview, but nilikuwa niko tight. Pia nikaanza kupata lawama kwa mashabiki wangu. Umekuwa mvivu, oh, ngoma mbona unachukulia poa, wengine wanasema mbona umepotea, wengine mbona sio kama zamani, wengine kwa sababu ulikuwa unafanya kazi na Touch ndio maana imekuwa hivi. But nilikuja kugundua tatizo ni nini. Sababu ya msingi nini? Mimi nilikuwa najua nini kinasababisha labda nimekuwa ni mtu wa kusikilizia miezi mitatu minne ndio nitoe ngoma. Ngoma yenyewe nayo utakuta hakuna ule mchaka mchaka. Vitu vyangu vimeseto mwaka jana mwishoni mwishoni nikawa nimesema nimeshaweka misingi mizuri ya hizi kazi zingine, acha nirudi kwenye biashara yangu rasmi ambayo imenifanya niwe na hivi vingine ambavyo vinifanya niwe busy hapa katikati. Nikaweka pembeni kila kitu, nimerudi kwenye muziki. Nikasema this time sasa nataka kuwaonyesha kwamba kazi inafanywa hivi. Hivyo vilivyotokea nyuma, kile alichoongea fulani hivi, aliyehisi hivi, si kweli, si sababu, mambo yalikuwa mengi. This time tunafanya kazi. Kuanzia alisema, nikasema okay, twendeni sasa mchaka mchaka. Yeah.
Safi. By the way, ni kazi za moto sana, alisema kazi ni kazi. Tumeona sasa hivi ndo kuna ngoma mbele kwa mbele, ndo latest inafanya poa sana. You're doing big man. Lakini nataka tuzungumze kitu ambacho amekifanya mwaka 2018, kile amini wazo la kuamua kwenda kuwasaidia wakina mama kutoa misaada. Kwanza nadhani ulishai kushare na ukasema mamako vile vile ni sehemu ya sababu ya wewe kufanya kile kitu. Nataka kufahamu umefanya vile kwa mwaka jana, una plan ya kuendeleza hichi kitu kukifanya kwa miaka mingine ijayo, au ndo ilikuwa tu kwa sababu mwaka jana imetokea? Tutegemee kuona Nay akitoa misaada tena kwa miaka mingine ijayo au nini?
Sio mwaka, miaka ijayo, panapo majaliwa mwezi wa pili, siku ya Valentine, na kabla ya Valentine, yani nimesha plan kwamba Valentine ni siku ya wapendanao. Nimeweka rasmi ni siku ambayo nadhani sitofanya show. Nitakuwa na wale ninaowapenda, wakina mama, mama ntilie wale ambao mimi ni mama zangu. Nasema wale ni mama zangu kwa sababu mamangu amenilea kupitia biashara mama ntilie. Sijaishia pale. Hapa katikati huu mwezi wa kwanza panapo majaliwa, nitatoka wilaya hii ya Ubungo ambayo nimeanza nayo, naweza nikaenda Temeke au nikaenda Ilala. Popote pale patakuwa sawa ndipo nitakapoenda kuwaona, na sitaki iwe mama ntilie peke yake. Wafanyabiashara wadogo wadogo wenye mitaji midogo ndio naotaka kuwatizama zaidi, kwamba kwa ajili ya kuwaongezea kidogo hata maneno yangu mawili matatu, na hata nisipompa mtu hela, maneno yangu mawili matatu ya kufarijiana hapa na pale, yanaweza kumfanya mtu akaongeza kitu kwenye biashara yake. Wamachinga ni watu ambao nitawaangalia zaidi hii raundi ambayo inafuata. Mama zangu, mama ntilie pia siwezi kuwaacha, kwa sababu hao ndio source ya mimi kupata hili wazo na kusema acha niende nao kwa sababu ni mama zangu. Yeah.
Safi, na ni kitu kizuri vile vile. So I think Valentine kwa kina mama ambao kama mnavyosikia naye anavyosema, you have to be ready, kwa sababu hiyo inakuja kwa ajili yenu, nani just to show love kwa mashabiki na watu wake, au sio? Nay, tu nikugusie kidogo, kuna line ambayo ipo kwenye wimbo wako wa sasa hivi wa mbele kwa mbele, unasema pesa ya Simba na bet kwa Yanga. Kwanza hii line inamaanisha nini kwanza? Kwa sababu nimejaribu kuitafakari mimi sipati picha. Sielewi tafsiri ya hii line ni nini.
Ni line ambayo nadhani imeleta mkanganyiko mkubwa sana tangu wimbo umetoka. Kila nikiposti kwenye media, mtaani pia kuna watu hata nikutana nao, bwana sikiliza, tunataka tujue pesa ya Simba leo na bet kwa Yanga unamaanisha nini? Natamani niseme saa hizi, lakini natamani niendelee kuacha kiwe kitendawili kwa ajili ya kuweka siku maalum au muda maalum kwa ajili ya kuambia hiki nilikuwa namaanisha nini. Napenda kinachoendelea na niseme maybe ndio ilikuwa target yangu, lakini niwape tu mtihani kupitia interview hii. Embu jaribu kusikiliza vizuri hizo line, alafu niachie hapo comment yako, mimi nitapitia.
Ili nijue nani ataenda sawa na mawazo yale ambayo mimi nayawaza. Najua hakuna mtu anayejua je, mimi ni shabiki wa Simba au wa Yanga. No, hapana.
And of course hiyo ndio mtihani watu wengi walikuwa wanataka kujaribu, wamekuweka katikati, umejitega mwenyewe, watu wanataka uwafahamishe. Ili ulikuwa unalenga kwamba unasimama upande wa Yanga ama upande wa Simba.
Nadhani mimi naomba kupitia Simulizi na Sauti, naomba hii ndio iwe quiz yetu. Mimi nipate nafasi ya kupitia comment za watu. Kama hujasikiliza wimbo bado, basi embu sikiliza wimbo wa Mbele kwa Mbele. Kuna line verse ya kwanza tu ambayo kila mtu imekuwa ni tatizo, afu jaribu kuhisi na maanisha nini. Afu siku ya tarehe 25 tuseme hiyo hiyo siku ya wapendanao ambayo nafikiri Simulizi na Sauti nitawaalika, watakuwepo kwenye kile ambacho nitakuwa nakifanya. Kupitia hizo comment nitazungumza hii punchline nilikuwa namaanisha nini. Je, mimi ni shabiki wa Simba au wa Yanga? Je, nimeweka hii line kiushabiki au nilikuwa namaanisha kitu fulani? Yeah.
So guys, fanyeni kama mnapita nayo hiyo. Nenda kwenye YouTube channel yake Mr. Nay, ndo anavyotumia YouTube. Nadhani hiyo ndo nyimbo ya mwisho kabisa ameitoa mpaka sasa hivi, Mbele kwa Mbele. Verse ya kwanza kabisa kuna huo mstari. So ameshindwa kutoa jibu hapa, amekupa kazi wewe. Kazi kwako and then jiongeze, au sio? Nay, miongoni mwa nyimbo ambazo zimelipua watu, zimeleta imekuwa na reaction kubwa sana nyimbo yako ya Michano. Na mpaka wewe mwenyewe umekuwa ukishare, unaambia bana kama mna mapovu sijui mmepaka sabuni sijui na nini mapovu, acha yatoke na nini. Unafikiri kwamba kwa nini wimbo huu ulikuwa na watu wameuchukulia hivyo ambavyo ni tofauti zaidi? Kwa sababu nadhani pengine kuna baadhi ya timu ilikuwa inakushambulia sana baada ya wimbo huu. Unafikiri kwa nini?
Napenda kuona wana reaction fulani hivi ninapofanya wimbo ambao labda unakuwa ukiwafikia watu, kila mtu anatafsiri kile ambacho anahisi yeye. Ni kama ambavyo tulikuwa tunazungumzia kwenye Mbele kwa Mbele hapo, kuna line ya pesa ya Simba na bet kwa Yanga. Kila mtu amekuwa na maswali na maanisha nini. Hivi ni vitu ambavyo mimi nikiwa naandika huwa naviangalia. Ndio maana nasema mimi muziki wangu huwa naangalia watu wangu. Mimi sifanyi kitu ambacho unapenda mimi. Mimi kuna kitu muziki ambao nilikwambia nyimbo fulani nilitoa ndio nyimbo ambayo na enjoy, inawezekana labda haikuwa kubwa. Umenielewa? Wimbo wa Michano ulitoka wakati sahihi. Vingine ambavyo sikuvimaanisha hivyo, kuna timu walinianza kuniattack kwa nguvu sana. Wakijua labda nimemgusa mtu wao ambao wao wanamsupport au wanampenda, au wengine wakasema nimeigusa timu yao, umenielewa? Mi huwa na enjoy kuona kila mtu anatoa wazo lake. Mimi hata ukitukana kwenye page yangu, mi I don't care. Umenielewa? Yaani kitu ambacho huwa sijali na sikizingatii ni wale ambao wanatukana pale au ni wale ambao wanatoa mapovu. Mi I don't care kwa sababu sijaanza kutukana leo. Mimi nishatukana mpaka na wasanii wenzangu. Umenielewa? So naona fresh tu, mbona jahazi linasonga. Kikubwa ninacho enjoy ni kwamba ujumbe umefika. Yaani ile ngoma imefika kwa watu na this time sasa mnaongea. Haya mengine mimi huwa siyazingatii sana. Michano ilitoka wakati sahihi na target yangu ilikuwa vizuri na ikaenda, sikutumia nguvu, na ni wimbo ambao sikupeleka hata radio. Niliuachia YouTube na Instagram basi, kwa sababu nilijua kabisa huu wimbo wanaenda kukutana nao. Yeah.
Ulitoka wakati sahihi, umetoka wakati sahihi kama unavyosema, na ni wakati ambao timu hii ambayo tunaizungumzia hapa, by the way ni timu Diamond tunayolenga hapa, Nasibu, unaelewa, ndio upande ambao tunazungumzia, kwa sababu nilikuwa nikipita hata kwenye comments za posts za Nay na kutana wamemshambulia sana baada ya ule wimbo kutoka. Na kuna baadhi ya verse umeandika mle direct unaonekana kama na wewe tena unamlenga rafiki yako wa zamani. Umeona, ndio kitu ambacho watu wengi labda walikuwa wanajiuliza. Sasa labda kwa nini ule wimbo uliuandaa muda mrefu au uliamua kuutunga baada ya kutokana na matukio ambayo yalikuwa yanaendelea, kwa sababu tunafahamu ndio time ambayo vile vile Nasibu alikuwa hayuko sawa na baadhi ya media na nini.
Mimi nilikuwa na idea. Yaani mimi uandishi wangu ninachofanyaga naweza nikaa nimpate tu title. Yaani cha kwanza mimi huwa natengenezaga title. Ni moja kati ya silaha ambazo wanazizingatia sana. Nilikuwa na idea ya michano. Umeelewa? Kwa sababu nilikaa kimya hapo muda mrefu. Ni kweli kabisa kuna vitu watu walikuwa wanavimisi, alafu Nilikuwa sivipushi, hata nikifanya push kivile nilikuwa naonekana siko serious kama ambavyo nilikuwa serious mwanzoni. Kuna baadhi ya mistari ilikuwepo, nilishai kuirekodi nikaiacha, lakini kuna kipindi ikafika nikaona mbona huu ni muda mzuri wa ngoma ya michano kutoka. Nikatoa baadhi ya mistari, nikaongezea mistari mingine ambayo naona inaendana na wakati, nikaipeleka. Ilikuwa hivyo tu simple, lakini tukirudi kwenye kusema namsema Diamond au nilikuwa na muattack Diamond kwa sababu ya kutokuelewana yeye na baadhi ya media. Yeye ni mtu mzima, huwezi jua anakorofishana nao nini. But mimi ninachoamini, msanii kama mimi ambaye bado nafanya muziki, ambao naamini kabisa mimi ni lazima media niziheshimu, kwa sababu labda bila hizo media watu wasingenisikia, watu wasingenijua kama kuna mtu anaitwa Nay wa Mitego, wangenisikia wapi? Hata niwe mkubwa vipi, mimi binafsi siwezi kuzivimbia media au siwezi kuleta sema kabisa. Labda nirudi kwenye point ya msingi kwamba mfanya biashara wa muziki kama mimi ambaye naangalia mbele, siwezi kutengeneza mazingira magumu ya muziki wangu nikiwa labda maybe mimi sina media house, na hata nikiwa na media house ni lazima tuwe tuna mahusiano vizuri na media nyingine, ili lolote likitokea, unajua bwana, tunaweza tukashare mawazo tukafanya hivi, tukawa tuna competition ya kibiashara tu, umeelewa? Na ndio maana kuna line kuna siku nisha kusema mtoto hata kama ulikuwa unanyanyaswa vipi na mzazi, ukikua ukafanikiwa,
Usimdharau mzazi.
usimdharau mzazi. Yaani hiyo ni laana. Inaweza ikapita miaka kadhaa ukaona fresh unaendelea, lakini itakuja ikukute tu.
By the way, nilikuwa naenda huko kwenye hiyo line baadaye nikuulize kwa sababu ina relate na kile kitu ambacho nilikuwa nakuuliza sasa hivi kuhusiana na Diamond.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.